Yes, mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku kama ya leo tumeweza kutembelea shule ya Wunderkind ambayo inajihusisha zaidi na masomo ya vipaji pamoja na Kiingereza. Kwa wenzangu na mimi, hata kama ni mtu mzima hujawahi kubahatika kujua Kiingereza, ukifika Wunderkind basi tiba yako ya kujua Kiingereza itakuwa iko tayari. Pata fursa ya kuzungumza na moja ya walimu walioko mahali hapa na wataweza kutuelezea ni jinsi gani wanavyofundisha masomo yao. Okay, habari yako mkuu?
Nzuri.
Unaitwa nani
Jina langu naitwa Isaac Joakim.
na shule yako inaitwaje?
Hii shule inaitwa Wunderkind Academy.
Okay, Wunderkind bwana, imekuwa ni shule moja ikifanya vizuri sana katika mkoa huu wa Mwanza. Nao ni shule ambayo inajihusisha zaidi na kulea watoto pamoja na vipaji. Nyinyi kama walimu wa Wunderkind mnawezaje kuwahandle watoto wanapokuja mahali hapa?
Kwanza kabisa mtoto anapokuja hapa tunamtazama namna gani, ni kitu gani ambacho anapenda.
Kwa sababu tunaona ni watoto wadogo na wanaachwa na wazazi wao mpaka wanaweza kupata nafasi ya kuwaamini nyinyi kama walimu.
Kwanza kabisa hatupo sisi tu, tuna walimu ambapo kuna marika tofauti tofauti, ambapo kuna asilimia kubwa kuna walimu wa kike. Kwa hiyo nikishindwa mimi kama mwalimu wa kiume namna gani ya kumhandle mtoto, mwalimu wa kike atajua namna gani ya yeye kumhandle mtoto kutokana na vitu ambavyo mtoto anapenda kwa mzazi hasa wa kike.
Ni mtoto gani ambaye mmewahi kutoa hapa mpaka sasa akawa na matokeo chanya kwa wale wanafunzi wenu mlioweza kuwafundisha hapa?
Kuna watoto wengi, kuna Musa ambaye yupo katika shule ya Ilemela na kuna mwingine ambaye anaitwa Janet.
Neno lako ambalo ungeweza kuambia watazamaji ambao hawaifahamu Wunderkind, labda ungependa kuwaelezea nini?
Tunawalea watoto, ndio maana kama ambavyo nimetanguliza mwanzoni kwamba tuna walimu mbalimbali. Kuna walimu ambao wanaweza wakawalea watoto wakiwa katika miaka 3 hata mpaka 4, na tuna watoto mpaka miaka 4 wana uwezo wa kuimba. Tunamwangalia mtoto memory yake, ana uwezo wa kukariri vitu, wa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe, usisite kumleta mtoto wako katika shule ya Wunderkind Academy. Mtoto wako atatambuliwa ni namna gani na kipaji chake ni kipi.
Okay, basi tungependa kwa sababu sisi lengo na dhumuni kuwaleta watoto wetu hapa shule ya Wunderkind. Lengo letu zaidi ni kwa ajili ya kwamba watoto wetu wajue Kiingereza. Basi advertise ya kwako kabisa kama mwalimu, tulikuwa tunataka uwakaribishe watu kwa Kiingereza.
I would like to welcome everybody in this school, Wunderkind Academy.